Mkurugenzi wa mashtaka nchini yani DPP amefanya mabadiliko katika kesi ya uhujumu uchumi ambayo ilikuwa na mashtaka 9 inayowakabili waliokuwa watumishi wanne wa Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira yani NEMC. DPP amefanya mabadiliko ya kuwafutia shtaka moja la utakatishaji wa fedha leo katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Huruma Shaidi na kisha kuwasomea upya mashtaka 8 ikiwemo kuisababishia hasara baraza hilo la shilingi milioni 18. Washtakiwa hao ni Deodatus Katwale, Magore Matiku, Obadia Machupa ambao ni maofisa mazingira wa NEMC na mhasibu msaidizi wa baraza hilo Lydia Nyinodi, ambapo walisomewa mashtaka na mwendesha mashtaka kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ya TAKUKURU Nixon Shayo. Miongoni mwa mashtaka wanadaiwa kula njama ya kugushi, kutoa nyaraka za uongo na kuisababishia hasara mamlaka hiyo. Kwa pamoja wanadaiwa kutenda kosa hilo kati ya Juni mosi mwaka 2016 na Julai 30 mwaka 2017 katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na Dodoma. Shtaka jingine linalomkabili Katwale inadaiwa kati ya Agosti 2 mwaka 2016 na Septemba 6 mwaka 2016 katika ofisi za NEMC zilizopo Kinondoni, Dar es Salaam. Mshtakiwa aligushi ripoti ya mradi wa ujenzi wa kituo cha mafuta cha Ibra kilichopo Dodoma, akionyesha kuwa tathmini ya mazingira katika mradi huo imefanyika, jambo ambalo sio kweli. Pia Katwale anadaiwa kugushi nyaraka akionyesha kuwa kulifanyika muktasari wa kikao cha kiufundi cha tathmini ya mazingira katika mradi huo, jambo ambalo sio kweli. Pia shtaka la matumizi mabaya madaraka linawakabili washtakiwa wote, ambapo inadaiwa kuwa wakiwa watumishi wa NEMC walikiuka kifungu cha sheria ya mazingira kwa kufanya matumizi mabaya kujipatia shilingi milioni 18. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, washtakiwa walikana na upande wa mashtaka ulidai ya kwamba upelelezi haujakamilika, hivyo wanaomba tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Hakimu Shaidi alitaja masharti ya dhamana kuwa kila mshtakiwa awe na mdhamini mmoja mwenye kitambulisho cha taifa atakayetia saini dhamana ya shilingi milioni 20. Hata hivyo, mshtakiwa Machupa alishindwa kudhaminiwa kwa sababu inadaiwa na kesi nyingine nje ya Dar es Salaam, huku washtakiwa wengine wakikamilisha masharti na kuachiwa kwa dhamana. Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba.